Hiyo kazi isimame hapo, wakae chini ama waende nyumbani. Kunataka asha mmoja hapo, everything irudi in order. Au wa cooperate ama waende nyumbani tafadhali. Chairman wa kanisa hayuko, ndio huanga anaweza kucooperate sana huko. Ako town, ako na kazi nyingi. Au I don't know kama tuko na kazi nyingi kiasi kwamba inatulemea kucooperate na kupanga vile kunafaa kuwa. Hii kazi huwezi fanya peke yako, lazima ufundishe watu mfanye na wao. Kama utafanya peke yako utajidanganya sana, you will cheat yourself. Nangoja watu wa media. Microphone sitaki nisumbue. Kinisumbua tutakosana. Patie hiyo simu ndogo, kale kasimu kadogo. Niko na kazi nyingi sana, ofisi imejaa watu, kuna kazi zinaendelea huko. So sitaki kitu nanisumbua akili. Kuja ufungue, maana haifungui. Alafu urudi pale haraka ndio tukimbie. Dominic wacha akae huko, hana faida kubwa hapa. Sema amen. God bless you so much. Thank you. Nimekaa bila kuja ibada za katikati ya wiki, maana ya yale mambo yalikuwa yanaendelea ya matanga, ya mazishi, bado hiyo mambo haijaisha. But I thank God leo nimekuwa na uwezo ya kuja, na nashukuru kwa sababu sasa tumeingia Krismasi na tuko na kazi kubwa sana kwa sababu ya kupea watu chakula kwa slum. Mungu ametusaidia, tumefungua kampuni yetu ya chakula. Kwa hivyo sasa hatuna shida ya unga. Unga tutakuwa tunapea watu tu, na watu wetu hawataumia na njaa sana. Sema amina. Kwa hivyo Mungu abariki. Tumekuwa na shida ya matanga ambayo inaendelea. Wale wanajua Betty Bayo alifariki, na kumekuwa na mvurutano mkubwa katikati ya familia.
Na familia, kumekuwa na mvurutano. Kwa hivyo ninaruhusu hiyo mvurutano iendelee kwanza bila mimi kuwa na shida yoyote, kwa sababu sitaki kuingilia hiyo vita, kwa sababu sio vita yangu. Amen. God bless you. Today I want to teach us about forgiveness. Roho ya msamaha. Hauwezi enda Canaan na mawazo ya Egypt. Lazima ujifunze kusamehe wale waliokukosea. Kama kuna mtu amekosewa hii Kenya ni Pastor Kanyari. But nimekuwa na spirit ya kuwasamehea walionikosea. Kwa sababu sometime hauwezi beba watu forever na kuna hautaishi forever. Miaka ni fupi ya kuishi hapa duniani. Biblia inasema ni miaka 70, tukiwa na nguvu tuna miaka 100. So hata kama nitakuwa na hasira ya kuwabeba watu, siwezi wabeba. Na ndio maana nilienda kumzika ex-wife wangu na tuliachana. Sema amen. Kama ni wanaume wengine najua hawangeonekana kwa mazishi kama hiyo, maana wangeambiwa wanaenda kwa mazishi ya mtu aliyeachana, lakini mimi I was there na nilikuwa mstari wa mbele, na hata sasa niko mstari wa mbele katika familia hiyo mpaka wakati watapata amani. Maana ukiwa mtu wa kuwasamehea watu, naye Mungu atakusamehea. Katika hii dunia hakuna mtu ambaye sio mwenye dhambi. Kila mtu ni mwenye dhambi. Na uitoe sauti halafu urudi pale. Kila mtu ni mwenye dhambi. Na sisi wote tuko na makosa ama dhambi mbalimbali. Kuna watu wako hapa wameenda kwa waganga na Mungu aliwasamehea tu. Wengine wametoa mimba, sio moja sio mbili, na Mungu amewasamehea. Wengine hata wanajificha kanisani lakini wametoa mimba nyingi sana na Mungu amewasamehea. Wengine wameiba mabwana za watu, mabibi za watu. Wengine wamefanya dhambi hata katika kuona, hata katika kusikia. Lakini Mungu ana moyo mkubwa wa kutusamehea sote. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba usihukumu usije ukahukumiwa. So don't judge. Mimi I don't judge people. I don't. Mimi Pastor Kanyari, kama kuna mtu ambaye hajajigi watu ni mimi. I don't carry people in my heart. Sema amen. Katika kitabu cha Matthew 18 verse 7. Matthew 18 verse 7. Matthew 18 verse 7. Matthew 18 verse 7. Mathayo 18 mstari wa 7. Na sijui kama hii kamera iko clear. Mimi naona iko somehow. Don't know kama watu wanaona ikiwa clear ama iko funny hivyo. Matthew 13 verse 7. Tufungulie hiyo maandiko tuone vile Biblia inasema. Matthew 13 verse 7. Ole wa ulimwengu, ole ni wa ulimwengu, ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, ya kukukosesha. Ole ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha amani. Lakini ole wake mtu yule ole wake mtu yule aliletayo jambo la kukosesha amani. Duniani hakuna siku kutakuwa na amani 100%. Watu watakukwaza, watu watakukasirisha. Lakini Biblia inasema ole wao wale wanaleta hilo jambo la kukwaza watu. Hata kwa hii kanisa hakuna amani. Kuna mtu tuenda kuongelesha vibaya usikie moyo wako umeshuka. Sema amina. But Biblia inasema namna hii. Rudisha hiyo verse tena nionekana naweza soma kwa Kizungu, maana hiyo Biblia yenu ni kama si nzuri sana. Woe unto the world because of offenses, for it must need be that offense come. But woe to that man by whom the offense comes. Bibi, soma na Biblia yako. You have your Bible there? In your microphone. We, peana microphone pale. Nani atakuwa na Peleka microphone pale speed. Hiyo ndio kazi yenu. Una make sure microphone iko huko na iko huko. Si kukimbia kimbia wakati wa ole wake.
Inasema, ole wake ulimwengu, ulimwengu kwa sababu ya vikwazo.
Ole wake. Kwa sababu ya vikwazo. Hakuna siku vikwazo vitaisha. Utahisi kukwazwa. Hata sasa nikiangalia social media, watu wananikwaza. Wengine wananitusi, wengine wanatusi yule mwingine, wengine wanatusi watoto wangu, wengine wananiambia pastor, endea watoto na nguvu ama tuje tu. Ole what? Yani those things they will be there. Na hakuna siku hizo vitu zitaisha duniani. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Rudia tena baby.
Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo
Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo. Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo. Vikwazo hazitaisha. Endelea.
vinavyowaangusha wengine.
Vinavyowaangusha wengine. Ninaomba vikwazo ambazo ziko kwa hii dunia zisikuangushe katika jina la Yesu.
Amen.
Sijasikia amen. Nasema ya kwamba vikwazo ambazo ziko katika hii dunia zisikuangushe in Jesus name. Vikwazo zinaweza kuangusha.
Yes.
Mke wako anaweza kuangusha, watoto wako wanaweza kuangusha, dunia inaweza kuangusha. Kuna watu wamekufa kwa ajili ya vifo za watu wengine. Na nimesikia watu wakisema ya kwamba mwili ya fulani iweze kufufuliwa ndio iangaliwe kama ni kuuawa aliuawa ama alikufa na ugonjwa wa kawaida. Kwa sababu watu wanaweza kusababisha hata ufe. Semeni amen. The Bible says ole wake ulimwengu. Rudia hapo.
Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo
Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha wengine.
vinavyowaangusha wengine.
Watu wameangushwa na vikwazo. Watu wameangushwa. Unauliza mtu, kwa nini ulianza kunywa pombe? Mimi nilijikuta nimeanza kunywa pombe. Hii kanisa kwa sababu tunapeanaga chakula na watu wanakulaga hapa, walevi wengi sana wanakujaga hapa. Hawakuji hata kwa sababu ya neno, wanakuja ni kwa sababu wanajua saa 7 kutakuliwa chakula. Sasa hata ukimwambia huyo mtu okoka, hataki kuokoka. Pastor ananiambia niokoke, mimi ni chakula nangojea. Sema amen. Kanisa ya compassionate inakuwa na mambo mengi sana. Kanisa ya kusikiliana huruma inakuwa na mambo mengi sana. Ole wake ulimwengu.
Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha wengine.
Kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha wengine.
Vikwazo hivyo ni lazima vitokee,
Vikwazo hivyo ni lazima vitokee. Vikwazo hizo ni lazima vitokee.
lakini
Vikwazo hizo lazima zitokee. Kukwazwa lazima ukwazwe. Lazima mtu akukasirishe. Mimi niko na watu hapa wananikasirishaga bure tu. Kama sasa nimekuja hapa, Pastor Dominic yeye ndiye anasimamia hapa, lakini ako na shida ya macho yake haioni, masikio yake haisikii. Yaani hawaoni chenye wanafaa kuona. Hiyo unaongozwa watu Meza haifai kukaa hapo, iko hapo. Pale kuna vumbi, hakufai kuwa na vumbi, lakini yako hapo na haoni. Pale pako na shida fulani, hawatu hawaoni, wanaangaliana. Lakini hizo vikwazo hazifai kunikwaza, kwa sababu vikwazo hizo hazitaisha duniani. Ukipatia nafasi vikwazo, utaishi kukwazika kila siku. Maana kuna mtu ambaye unangoja akusaidie na amekataa kukusaidia. Na ni right yake akosa kukusaidia, maana wewe si mama yake ama ndugu yake.
yes.
Kwa hivyo lazima uombe Mungu sana ili yule ako na msaada wako akusaidie kwa kutaka kwake. Maana sio lazima.
Yes.
Angena kuja kwa hii kanisa naona sadaka haijatolewa na kuazika. Naona watu walifaa kunipatia pesa hawajanipatia. Vikwazo hazitaisha duniani. Rudia tena hiyo kitabu.
Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha wengine.
Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo vinavyoangusha watu. Vikwazo zinaangusha watu. Kuna mama amekuja leo, ameambiwa kwamba Kanyari ukikutana na yeye atakulipia nyumba. Sasa yeye anakuangalia namna hii. Hata asikii neno, anasema nyumba. Nyumba. Sasa ukikataa kulipa hiyo nyumba, amefura. Ole wako ulimwengu, maana vikwazo hazitaisha. Sema amen. Kuna nyumba nanunua nauziwa 90 million. Niko na hiyo pesa, lakini Sitaki kutumia hiyo pesa kwa sababu niko na kazi nafanyia. Sasa niende nikasirikia mwenye nyumba kwa sababu hajanipatia. Namwambia niko na 60 million, ananiambia jaza ifike 90 uchukue nyumba. Ananiambia hapana. Nimerudi kwa nyumba. Sasa ikiwa mimi sijakasirikia mwenye nyumba, wewe kwa nini unataka kunikasirikia? Sijaenda kusema in the name of Jesus namfunga. Watoto wangu hawako na mimi hapa na ni wangu wa kuzaa na sijakwazika. Watu ndio wanakwazika. Vikwazo duniani hazitaisha. Geukia jirani yako mwambie vikwazo hazitaisha.
Vikwazo.
Utaishi kukasirika tu. Unakasirika mpaka na benki. Nimeongea na watu wa banki na waambia nipatieni kama 50 million, wanaambia gojea gojea gojea. Shida. Ala. Wakati naweka pesa na nyinyi hata hamnisumbuagi, hata mnanitiega loan kila siku. Sasa unaniambia lakini sikasiriki. What the Bible say?
Ole wako ulimwengu kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha wengine.
Ole wako ulimwengu kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha wengine.
Vikwazo hivyo ni lazima vitokee.
Vikwazo hizo ni lazima vikwazo zitokee, lazima ukwazike. Mimi kama ningekuwa ni ukwazika kwa sababu ya bibi yangu, ningekwazika kwa sababu alitoka kwangu na akaenda akaolewa. Lakini mimi sikukasirika, hata haikunisumbua. Huko ndio kumekufurahisha, sawa. Kaa huko. Na akinipigia simu nachukua, hi, hello Baba Sky. Sasa mama. We continue. Mimi sikuwasikagi, nimekemewa, nimetukanwa, nimeongelewa vibaya, hakuna matusi sijaitwa, hakuna jina sijaitwa. Sasa hakuna kitu nalikwazaga. Jina yangu haiteremki haraka, iko tu hata kama nikutukanwa nimetukanwa. Biblia inasemaje?
Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo
Ole wake ulimwengu. Kwa sababu kuna mtu amekwazika hapa kwa sababu boyfriend yako alikuacha. Sio yeye wa kwanza, tafuta mwingine. Na sio saa ya kutafuta boyfriend, nenda utafute pesa. Boyfriend atakutafuta.
Yes.
Pesa ni jawabu ya kila kitu. Tafuta vitu mbili, Mungu na pesa.
Yes.
Mambo ya boyfriend na girlfriend na watoto watakuja wenyewe huko nyuma. Mpe Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
They will come. Uliza jirani yako wataenda wapi? Watakuja tu. They will come. Wewe tafuta vitu gapi?
Mbili.
Pesa na wacha kukimbizana hizo vitu zingine.
Mungu.
Hizo zenyewe zitajileta, zinajiletaga zenyewe na hazikuji juu ya kitu kingine, zinakuja kwa sababu zimeona kuna pesa na kuna Mungu.
Na Mungu.
So zenyewe zinaanza kufuata.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Tafuta pesa, mama yako atakutafuta, baba yako atakutafuta, hata kanisa itajaa. Lakini kosa pesa, hii kanisa itaisha watu.
Yes.
Hii vikwazo hazitaisha. Na unajua kuwa na pesa ni vizuri, maana ukwazagwi sana. Mimi nakwambia ukikosa pesa ndio utakwazwa. Wangapi wanajua matajiri hawakwazwagwi sana? Mimi sinanga stress. Naona watu wakipata stress mimi nashangaa. Nikishikwa na stress naangaliaga bank account yangu balance. Nikiangalia nione ni nzuri, naona pale kuna 70, kuna 80 hapa, kuna ingine, wachana hizi nisumbue.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says,
Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha wengine.
ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha watu. Vikwazo zinaangusha watu, vikwazo zinaangusha watu, vikwazo zinaangusha watu.
Vikwazo.
Ole wako ulimwengu kwa sababu ya vikwazo. Unaona mtu amekukwaza, eh? Unataka mtu akae pale, akae hapo, amekukwaza. Unajua mimi sinaga roho ya kufuta mtu kazi, na ndio maana nakwazikaga sana, kwa sababu najaribu kuambia mtu wacha, hawachi, na simuambii wacha, naambia ah. Lakini niliambia Mungu mimi sitaki kukwazika. I don't want anything itasababisha nitapike damu kwa ajili ya ulcers. Na ndio maana naamkaga mapema, nafanya kazi kwa bidii. Sasa hii tumefungua kiwanda ya unga.
Wakili wako hapo na watu wengine wako hapo wanaandikiana vitu fulani. Naamka asubuhi, nalala nimechelewa kwa sababu mimi sitakai kukwazika.
Yes.
Mimi sitakagi siku moja nipigie mtoto wangu simu hivi nimwambie nitumie 20,000 nimekosa pesa ya dawa. Maana hiyo siku nitakwazika na sitaki kukwazika. Wakati bwana yake atachukua simu aniambie, wewe mzee gojea, unasubua sana siku hizi, nitakwazika. Nitakwazika. Nitakufa mapema na depression. Na sitaki kukufa kifo ya mtu. Sema amina. Tafuta Mungu, mengine yote yatakufuata. Tafuta the presence. Kuna mambo ambayo inaitwa spiritual. Ukiona umeng'ang'ana na vitu na zinakataa, zinataka power of the Holy Spirit. Roho wa Mungu akusaidie, maana yeye ni msaidizi. Wewe kuniambia kifo ya Betty Bayo ilikuwa normal. Msichana wa miaka 40, mama yake ako hai na miaka 73 na yeye anakufa na miaka 40. It's not normal, it's spiritual. Kuna mambo ambayo ni spiritual ambayo inapata mtu premature death. Umaskini usiokuwa wa kawaida. Ongelea umaskini unaopitia. Mwambie Mungu, haukusema mimi nitakuwa maskini. Haukusema nitakuwa mkia. Ulisema nitakuwa kichwa. Ulisema nikiwa kwako nitapata vitu vyote. Ninaomba Mungu nipe, naye Mungu atakupatia katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Ole wao. Rudia tena bibi.
Ole wako. Ole wako ulimwengu, kwa sababu ya vikwazo.
Ole wako ulimwengu. Kwa sababu ya vikwazo unakwazika juu ya boyfriend yako amechukua mtu mwingine. Ungekuwa na pesa angetafuta mtu mwingine. Wacha nikwambie, pesa ni jawabu ya kila kitu. Mungu na pesa. God money, God money, God money. Hii dunia inatawaliwa na pesa. Na ndio maana leo Ruto ni rais wa Kenya. Mimi nashangaa hata wale watu wanasema watashindana na Ruto. Opposition, mimi nawatafuta ninawakosa. Opposition wako wapi? How? Wako na pesa ya kuweka posta hii Nairobi. Wako na pesa ya kutoa posta Ukambani ifike mpaka Garissa. Billboards. Don't joke with money. May God give you that money.
I receive.
Pesa ni roho, pokea hiyo pesa katika jina la Yesu.
I receive.
Hallelujah.
Amen.
I rebuke the spirit of premature death in Jesus' name.
Amen.
Wale wanaotuangalia katika online, Facebook na kila mahali, Mungu wa mbinguni akufungulie milango in Jesus name.
Amen.
Biblia yasema namna gani bibi?
Ole wako ulimwengu, kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha wengine.
Ole wako ulimwengu kwa sababu ya vikwazo vinavyoangusha wengine.
Vikwazo hivyo ni lazima vitokee.
Hizi vikwazo Biblia inasema ni lazima vitokee. The Bible says that. Vikwazo ni lazima. Ni nani amewahi kwazika hapa? Inua mkono wako juu. Umewahi kwazika? Unaenda kukopa mahali pesa, unaongeleshwa vibaya. Na unajua wako na pesa. Kwanza hakuna kitu kibaya kama kufanywa madharau na watu wenyu. Afadhali ufanywe na watu wa barabara. Mama yako tu aseme wewe ni mjinga tu. Unasikia afadhali ungeambiwa na neighbor ungeelewa, lakini mama ai, ama ndugu yako usema huna akili. Vikwazo. Na ndio maana Biblia inasema ombeni msije mkaingia katika majaribu. Na hurumia wale watu wameingia katika drugs na hutaki kufanya kazi kwa mikono yako. Niliambia washirika wa Salvation Healing Ministry wakubali kujituma. Sometimes watu washirika wa hii kanisa wananikasirikiaga. Wanaona nimetoa mtu nje, ninamsaidia, nampatia pesa, anaanza biashara, nakosa kusaidia mtu wako hapa. Kwa sababu watu wako hapa, vijana wa hapa walikataa kujituma. Hata uambie huyo kijana nimekupatia hii kitu, enda ufanye biashara, haezi fanya hiyo, yeye akili yake anafikiria chang'aa na dawa za kulevya. Kuna watu hawawezi saidika. Sema amen. Kuna watu you cannot help them. Wacha kufukuza wale watu wanafaa kukusaidia. Kuna watu wako na uwezo ya kukushika mkono wakusaidie na ukue mtu, lakini unawafukuza. Wacha kuwafukuza. Don't chase them away. Ninaacha mtu hapa wa kupiga vyombo, naenda kusaidia mtu wa nje. Unasikia mtu anasema Kanyari hata anaka roho wa Mungu, sisi tumevaa maslippers kwa hii kanisa na kwa barabara yeye ndiye anapea watu pesa. Wewe jitume. Musa akaulizwa uko na nini? Akasema niko na fimbo. Kaa na hiyo simu, kaa naye hapo, kaa na simu utapokea hata wewe. Kaa naye, mtu akipiga unapokea. Huyu ako busy. Dominic naye pale kuna kitu anajifanya anafanya, yeye hajui kompyuta, hajui nini.
Hakuna kitu anafanya hapo. Hata angekuwa hapo kwa mlango, hana simu, hana ni ajui kompyuta, hajasomea. Ni kutupa mbao hapo tu, kujifanya kuna kitu kinaendelea hapo, kukura njaro, kukura njaro. Maana kuna wale wamesomea wanajua hiyo hapo. Sasa huyu haezi ni kwanza. Sema amen. Ole wao,
Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha wengine.
ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha. Sema mimi vikwazo hazitaniangusha.
Mimi vikwazo havitani.
Sema kwa sauti, sema vikwazo hazitaniangusha. Mimi ningekuwa nimekufa kitambo niliposhikwa na skando ya 310. Unajua kuna mapasta wakubwa sana walinitusi mbaya kwa simu. Simu hivi mtu akanitusi. Badala anipatie moyo na anitie moyo na aniombee kama nimefanya dhambi, akanitusi. Na leo hii mahali nimefika, hata wale walinitusi hawajafika.
Amen.
Hata hawako karibu. Ni kwanza wananiombaga misaada.
Hallelujah.
Maana kuanguka sio kukufa. Kuchukiwa na mwanadamu sio kuchukiwa na Mungu.
Yes.
Wanaweza kudharau leo, lakini kesho utakuwa juu.
Yes. Hallelujah.
Usicheze na mtu mwenye bidii. Don't joke with a hard working person.
Amen.
Mahali ulimwacha sio pale utamkuta.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Ole wao,
Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha wengine.
ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha wengine.
Vikwazo hivyo ni lazima vitokee,
Vikwazo hivyo ni lazima vikwazo hizo zitokee, lakini
lakini ole wake mtu yule atakayevisababisha.
ole wake mtu yule atakayevisababisha. Kuna mtu ambaye amepangwa tu aje anikwaze. Kuna siku msichana mmoja aliniletea kondom hapa kwa madhabahu. Wakati aliona hiyo kitu katika TV. Msichana ametoka huko na wasimu yake, anasema pastor, nimekuletea kondom. Lakini mimi juu ya kuona mambo mengi sikustuka. Watu social media ndio walistuka. Mimi sistukagi. Naambia ni kondom umeleta hiyo. Ndio hizi. Okay, asante. Haya, inua mikono in the name of Haenda. Watu ndio walibaki akistuka. Mimi sistukagi na mambo. Ukianza kubeba mambo ni makubwa utakufa. Ati yule mshirika alikuwa pale ametoroka kanisa. Unaanza kusema oi, figo zangu, figo zangu. Figo zimeanza. Pressure imeanza. Hakuna mtu hawezi ukwaza, hata watoto wanaweza ukataa. Wangapi wanasema ni ukweli?
Kweli.
Your own kid, your own blood. Wanaweza kukataa. Wakikataa utafanya nini? Utakunywa sumu. Sasa watoto wangu wakiniambia wanitaki nikunywe sumu. Nani? Wewe unaona mtu akunywa sumu? Nani? Hey! I'm here to stay.
Amen.
Nothing will kill you. Na usikubali mtu yoyote akuue katika jina la Yesu. Kuna wanadamu wako hii dunia, kazi yao ni kuua ndoto za mtu. Kazi yao ni kuua kile kiko ndani yako. Kazi yao ni kuua kipawa ulio naye.
Yes.
Je, yule mtu anakuambia kwamba ninatakaga msichana ningekutaka kukuoa lakini vile wewe ni mfupi. Sasa unashindwa, sasa utajirefusha. Ningetaka kukuoa lakini sasa mimi sipendi wasichana wafupi. Ameshakukwaza. Kumaanisha anamaanisha uanze kuvaa viatu zile refu. Ameshakukwaza. Ole wa ulimwengu
Ole wake kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha wengine.
kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha wengine.
Vikwazo hivyo ni lazima vitokee.
Vikwazo hizo, nasema hiyo vikwazo haitatokea kwako, na hata ikitokea you will overcome in Jesus name.
Amen. Hallelujah.
Mimi nilikwazwa na bibi yangu maana aliniwacha. Mimi sikuacha bibi yangu, ndiye aliniacha. Nilienda kwa nyumba nikakuta amechukua mizigo ameenda, na akapata mwingine mwenye alipenda na roho yake. Na hamuna kitu mimi nilikuwa na mnyima, lakini sikukwazika. Ndio maana niko na kanisa.
Amen.
Nilikubaliana. Na sikusema hii kanisa itakasirika eti kwa sababu nimewachwa. Kwani mimi ndio wa kwanza kuachwa? No. Na niliachwa nikiwa na Lexus ya 20 million na V8 ya 15 million na nyumba yenye naishi. Dominic, usikuja na huku. Tension yote itakuja kwako huko na tunahubiri. Tumia akili. Kikuja pande hii umeharibu mahubiri ya leo.
Akianza kuzuka zuka hapa. Sema amina. Na kufundisha usikasirike. Hata bibi yako akuache, bwana yako akuache, watu wenyu wakuache. Chenye tu utafanya makosa ni kukosa kuweka bidii ya mambo yako.
Haleluya.
Maana Biblia inasema waliokuacha watakutafuta tena, lakini hawatakutafuta ukuwe kazi yako ni kukunywa chang'aa na dawa za kulevya na kujiachilia. Watakutafuta baada ya kuona uko na akili timamu. Kuwa na akili timamu, watu wakutafute. Ole wao ulimwengu. Rudia tena hiyo verse.
Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo
Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo
vinavyowaangusha wengine.
vinavyowaangusha wengine.
Vikwazo hivyo ni lazima vitokee.
Vikwazo hizo ni lazima zitokee. Huu mzee aliniomba 100,000, 100,000. Sijampea bado. Lakini nimeambia chairman amshughulikie. Aliniomba na amekuwa akiona nikipea watu pesa hapa mbele. Anasema sasa huyu amepewa 50,000 nikiona na mimi nakaaga hapa na sijaimpea. Kama ni wa kukwazika angekuwa alikwazika kitambo na akafanya nini?
Akaenda.
Na akaenda. Ole wao.
Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha wengine.
Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha wengine.
Vikwazo hivyo ni lazima vitokee.
Vikwazo hizo ni lazima hizo vikwazo zitokee, ni lazima. Ni lazima hizo vikwazo zitokee. Mimi nataka kukusaidia uanze biashara, wewe unaanza kuniambia nikununulie chai na mandazi. Kiangalia naona mtu mjinga mbele yangu. Sasa mimi ninunue. Kuna mzee ako hapo ndani ya ofisi yangu. Alikuja akanikuta hapa kwa madhabahu. Akaniambia, "Prophet, nataka unisaidie." Nikamwambia shida ni gani? Akaniambia niko na kampuni ya unga na mashine ya kusiaga unga, lakini nimechotwa, sina pesa ya kununua mahindi. Kaambia mahindi ni pesa ngapi? Akaniambia ni milioni 2. 2 million. Nikaita wakili tukaangalia kama ni ukweli. Nikaenda mahali ambapo wanafanyia kazi, nikaona ni kampuni kubwa inasiaga unga. Nikamuuliza unatakaje? Akaniambia pastor, nataka nikupatie share 50% na mimi na ubaki na 50. Halafu pastor unisaidie kufungua hii kampuni. Nikaona ina make sense.
Yes.
Sandi yako hapo kwa ofisi amekaa chini na wakili hapo, nikimaliza ibada naenda kumtolea milioni 2 aendelee kusaga unga.
Hallelujah.
Kwa nini nimemsaidia? Nimeacha mtu wa zamani. Huwezi kuja kuniongelesha na macho nyekundu nyekundu.
Yes.
Alafu unakuja eti tufanye kazi. Mimi siwezi, wewe ni wasimu. Kwanza kuwa sober. Alafu uje unitafute. Wacha kufukuza wale watu wanafaa kukusaidia. The Bible say kuna familia fulani ambao walikuwa wametengwa, kazi yao ni kusaidia. Biblia inasema, nitafutie hiyo andiko. Kuna watu wamekuwa wakifukuza wasaidizi wao. Mtu anakuja kukusaidia unamfukuza. Na vile umevaa na vile unatafuna Big G. Unatafuna Big G kama kichwa yako ni baya. Yaani mbele ya msaidizi wako, msaidizi anaona huu ni wazimu. Unaenda important meeting na toothpick. Aki, kuna vitu sijui kama ni wazazi hawakutufunza, lakini Biblia inasema mtoto umleavyo ndiye akuavyo. Unaenda kuomba kazi na toothpick. Na ni serious business. Mimi najua kuishi na watu sana. Nilienda kwa Bishop Kiengei, Bishop Ben. Mimi nimehubiri miaka mingi kuliko Bishop Ben. Lakini kwa kunikaribisha kwa madhabahu yake nilimheshimu na nikamwambia from today I respect you. Na hata nikasikia mtu ametoka kwangu ameenda kwa Bishop Kiengei, hata awe ananipatia milioni 10. That man is very, ni mtu mzuri tu. Nimetembea kwa wahubiri wa miujiza, hawa ni wakora tupu. Hawa wanauzia handkerchief na vitambaa, ni wakora. But that man anaitwa Bishop Kiengei is a man of God. Ako na roho wa Mungu. He has the heart of God. That man. I can tell you. Kama kuna kanisa unafaa kwenda ni JCM. Go there. Enda usikize ibada huko Ruiru. Kaa chini huko, enda usikize ibada. Sikuja hapa kila siku, saa zingine enda huko tembea. He's a man of God. I can tell you. Sema amen. Hallelujah. Praise the Lord.
Matthew 18 verse 7. Pastor, enda pale usome. Biblia akitafuta hiyo andiko ambayo nimemwambia. Enda usome ile na microphone hapo. Hallelujah. Kukwazika, msikwazike tena. Msikwazike. Hebu angalieni mimi saa hizi katika hii mambo inaendelea. Kama ni wewe ungefanya nini? Unajua chenye ungefanya.
Mathayo.
Mbona mimi sijafanya hayo? Mbona mimi I have not done that? Don't do what people expect you to do. Hii miaka ya kuishi hapa duniani si ya kung'ang'ana, very short life. Sema amen. Inasemaje?
Ole wake.
Ole wake, alafu usisome na sauti kubwa, sitaki a lot of loudness. Ole wake.
Ole wake ulimwengu
Ole wake ulimwengu.
kwa sababu ya vikwazo
Kwa sababu ya vikwazo
vinavyowaangusha wengine.
vinavyowaangusha wengine. Kuna watu wamekwazika, wameanguka kwa ajili ya vikwazo ya wengine.
Kweli kabisa.
Kuna watu wameanguka kwa ajili ya vikwazo za watu. Watu ndio walikukwaza.
Vikwazo hivyo ni lazima vitokee.
Hii ni paka. Si unaona paka iko hapa? Mtu ambaye hajakomaa kiroho atasema, "Kai, unaona paka kwa kanisa. Sasa mimi nichukue hii paka nikaue? Mimi kwanza mimi ni sinaga shida na animal. Sasa niue eti kwa sababu ya ujinga wako unasema ni mapepo. Wewe endelea kusema ni mapepo. Sasa eti kwa sababu hapa kuna mikeka ya red Illuminati, kuna kwa kanisa za mikeka ya red. Sasa nitoe mikeka niweke blue. Ole wako ulimwengu.
Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo
Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo
vinavyowaangusha wengine.
zinavyowaangusha wengine.
Vikwazo hivyo ni lazima vitokee.
Vikwazo hizo ni lazima. Sema kwa sauti, ni lazima. Sema kwa sauti, ni lazima.
Ni lazima.
Saa ingine sikuwa nimekosea kitu lakini naongelewa vibaya. Lazima itokee. Vikwazo hizo lazima zitokee. Endelea.
Yes. Lakini ole wake
Lakini ole wake
mtu yule atakayevisababisha.
mtu yule atakayesababisha hizo vikwazo. Ole wake yule atakayesababisha nikwazike. Ole wake atakayesababisha wewe ukwazike. Ole wake atakayesababisha mwingine asikie roho yake imeinama.
Amen.
Umeinamisha roho ya mtu. Umeinamisha roho ya mtu. Kuna bibi alikuacha akainamisha roho yako, na pengine hata huko umemkosea. Ni kukuitisha, alikuitisha za boga na ukakuwa hauna, na wewe ni mtu unaweka bidii. Ole wake yule anasababisha roho ya mtu iname. Hata saa hii wale watu wako hapa, kila mtu roho yake imeinama. 99% ya wale watu wamekuja kanisa leo, chenye ambacho wanaombea leo si ugonjwa, ni financial breakthrough. Ukianzia hapo umuulize shida yako ni gani, huyu hatakwambia ako na kifafa, atakwambia sina pesa. Pesa, pesa. 99% ya prayer ile inaombwa leo ni ukosefu wa pesa. 99%. Ambia mtu, hata huyu muite mwambie, nataka nikuombee nini? Kama ako na asma alizoea kukaa naye, anakwambia pastor, hiyo hata si shida kubwa asma. Unamwambia si niombee asma, anakwambia pastor, hata shida si asma, nimezoea kukaa naye. Shida ni pesa ya kununua dawa ya asma 700.
Amen.
Financial. Ninakuombea wewe wa kanisani na wale wananitazama Facebook, na waombea Mungu awapee pesa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pesa sio mbaya. Pesa sio mbaya. Money is good. Kija kuniambia unataka pesa nikupatie, nionyeshe aje. Pastor, nimetoa tubarua hapa. Macho ni red, tumetoa toa tubarua hapo, atuligongwa mguu. Wewe ende upambane na mguu yako. Dide kuonere maguru. Mwenye anasukumwa hivi anakuaga na miguu. You must have something that you can do.
Yes.
Mimi ningefunga hii kanisa kitambo. Unajua hii kanisa 70%, 20% peke yake, 30% peke yake ndio inanisaidiaga. 70% wanakuja kutafuta niwasaidie. Sasa mtu anasema pastor, nimetoka Githunguri kufanya nini? Pastor, nilikuwa nimeona kwa Facebook na kwa TikTok, lakini sijawahi funga kanisa. Maana hii ndio inanisaidiaga nibarikiwe.
Ole wake anayesababisha hizo vikwazo. Matthew 18:37.
1837.
Wale wanauliza kwa Facebook ni kitabu gani? Ni Matthew 18:7. Matthew 18 verse 7. Usifukuze anayeweza kukusaidia. Tunafukuzaga watu wanaweza kutusaidia na vile tunakaa, vile tuna behave. Mimi nikija kwako nitatoa mpaka viatu. Siwezi kuja juu mimi ni Prophet Kanyari niingie kwa mkeka na viatu. Nitatoa maana nataka kuheshimisha. Sema amina. Lakini wewe utaingia kwa nyumba ya mtu na viatu, wewe ndo unakula hata zaidi ya mwenye huko. Kesho ukimpigia simu hata chukua, anajua wewe ni mkora. Ndio maana kuna table manners, toilet manners. Oh, mbele ya watu. Oh, hauwezi funga mdomo na uko mbele ya watu wakubwa jameni. Unafukuza watu wanaweza kukusaidia, unawafukuza. You chase them away. You chase them away. Baadaye unasema Kenya maisha ni ngumu, hakuna mtu anaweza saidia mtu. Kenya watu ni wazuri, wanaweza saidiana. Mimi kuna mama alikuja kwa hii kanisa akanipatia 20 million cash. 20, na alikuwa ametoka kanisa ya Winners na hakupeana Winners, alinipea mimi. Hivyo ndio maisha yangu. Maana mimi najua kuita mtu mom, dad, nikiona mtu ananisaidia. Mimi najua kunyenyekea. Lakini sasa wacha nikwambie, huwezi kuwa na vitu mbili, ukuwe na kiburi na ukuwe una pesa. Hizo vitu mbili haziendani. Sema amen. You cannot have two things.
Amen.
Kiburi na umaskini. Kama una pesa, make sure una kiburi na una umaskini. Lakini kama uko na pesa, wewe kuwa na kiburi. Lakini huwezi kuwa huna na bado uko na kiburi.